Wanafuzu katika robo fainali ile. Ni baadhi ya timu ambazo zimeweza kuangusha mibabe wa soka katika michezo hii ya shule za upili. Upande wa vulana, St Anthony wao waliweza kupigwa katika hatua ya kaunti, Trans Nzoia, na kufuzu katika hatua ya bonde la ufa sasa.
Nazungumzia mchezo mzuri kwanza, lakini yule goalkeeper, enzi zangu nikiwa goalkeeper, nilikuwa goalkeeper by the way.
Aha. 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 Aha.
Nilikuwa shule ya upili pia nilikuwa kwenye chuo kikuu, na ile penalty angeshika ile, nakwambia ukweli, kama angefuata ule mpira ulikuwa unaenda kwa mwendo wa kitaratibu kabisa.
Aha. Aha. Mhm.
Nizungumzie michezo tu ya shule ya upili, nafikiri walilalama sana, kila mtu amelalama, ukiona kwamba asilimia kubwa watu wamelalama kwamba kumekuwa na udanganyifu mkubwa na ni vitu ambavyo havistahili, udanganyifu wa umri.
Aha. Mhm. Mhm. Wa umri. Mhm. Mhm.
Angalia karne ya 21 bado tunazungumzia watu ambao tunasaka talanta ya vijana wadogo.
Mhm. Mhm.
Wewe unakuja unawachukua wale wakongwe waje ni kuharibu mchezo.
Aha. Mhm.
Lakini hongera kubwa kwa bwana Nabongolo.
Aha.
Angalia Jobo, angalia wanavyompigia saluti.
Jobo. Aha.
Ina ishara tosha kwamba ni baadhi ya wale waalimu ambao basi wameangalia kwamba upande wa talanta, hata kama wale watoto wanasoma, ameangalia kwamba talanta basi inashughulikiwa vilivyo kwenye upande wa shule ya upili.
Mhm. Aha. Aha. Mhm. Kwenye upande wa shule.
Shule ya upili, kwa sababu angalia, kuna kitu kinaitwa uhailisho pia, na niruhusu kwanza nichukue kauli ya Jose Mourinho.
Aha. Aha.
Alizungumzia kitu kinaitwa football heritage, kwa sababu kuailisha kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Aha. Mhm. Mhm.
Una kikosi, angalia kama timu ya St Anthony's Kitale, umekuwa na kikosi mwaka jana, unausaka upya, yafaa basi kama angalia kama wale wa kidato cha
Aha. Mhm. Mhm. Lakini wengi walikuwa wanasema shule kama St Anthony ilipoteza baadhi ya wachezaji wazuri, karibu wachezaji watano, Kibet, Amos wote.
wachezaji ndio na Amos, ndio nakwambia kuna kitu inaitwa football heritage na pia uhailisho.
Aha. Mhm.
Kama basi wachezaji ni kama wachezaji kustaafu, nani atachukua mikoba kwa ujuzi gani?
Aha. Aha.
Ni mchezaji yupi ambaye anachukua?
Aha.
Kwa sababu hautabaki na mchezaji milele.
Aha.
Mchezaji ana miaka 4.
Mhm.
Wakati ambapo unampata labda kidato cha pili anaanza kucheza kwenye kikosi cha kwanza, na si ati ni mechi zote.
Aha.
Kwa hivyo yafaa ufanye uhailisho, uangalie kwamba baada ya huyu mchezaji nani anachukua kiatu chake.
Mhm. Aha. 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 Aha.
Ndio maana kuna kikosi cha kwanza na kikosi cha pili.
Aha. Na kikosi cha pili. Haya, tuangazie, sijui kama kuna matokeo mengine hasa mabingwa ukanda wa Nyanza, kabla nipitie baadhi ya matokeo haya. Nipitie baadhi tu.
Huyo ni nafikiri ni wale baadhi ya watu ambao unajua sasa hivi bado tunaendelea na vita vya Cristiano Messi. Mimi huambia watu siku zote fanyeni hivi.
Lakini kuna mmoja alikuwa anajiuliza, Messi ametoa hili bwana Copa America, nani atamzuia kuweza kuchukua tena Ballon d'Or?
Kama watampa tena haitakuwa ni kusaidiana, kwa sababu angalia kuna watu ambao wanakuwa, kuna Rodri, kuna Vinicius Junior, angalia kama wale wacheza, kuna Lamine Yamal, kuna Nico Williams, angalau wawe kwenye orodha.
Hata kuna Yamal.
Angalia kama Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Nafikiri kwa kiwango fulani twafaa tuachilie sasa ile dhana kwamba mpira ulikuwa watu wawili, kwa sababu mimi huambia watu siku zote wacheni kupingana kwamba nani bora kati ya Cristiano na Messi.
Mhm. Aha.
Fanyeni hivi, mtazameni kama, kwa sababu angalia kama Messi ana miaka mingapi kustaafu, Cristiano ndio yule yule anaondoka.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Let's enjoy when they are still there.
Aha. Mhm.
Wakiondoka tuanze kutafuta Lamine Yamal nani wengine labda, lakini kwa sasa mimi naangalia kwa viwango fulani Ballon d'Or kuna Dani Carvajal na kuna Rodri.
Aha. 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 Tutapitia hiyo orodha ya wale ambao wanawania.
Kwanza cha Real Madrid kizuri zaidi, kazi kubwa kwa kocha zungumzia Carlo Ancelotti, wengi wanamuita Don, anajua kupanga na ana bahati kwanza ya kubeba Champions League.
Aha. Aha.
Kwa hivyo nafikiri anaweza akageuza kombe la masikio marefu ikawa Farmers League.
Aha. Aha.
Zungumzia kama mtu Aaron Wan-Bissaka, huyu ndio United wakimwachilia, sidhani ni nani basi atakuja kuchukua mikoba yake, mchezaji ambaye kwa matani tu anamuita Spiderman.
Aha. Aha.
Dani Olmo, iwapo Man City watamchukua wale wa Hispania wawili Rodri na Dani Olmo, alafu yu bado kijana mdogo, bado anakuwa chini ya kocha kama Pep Guardiola, atakuwa ni fundi kweli kweli.
Aha. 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 Mhm.
Adrien Rabiot, uzoefu.
Aha. Mhm.
Nafikiri timu ambayo itamchukua inachukua uzoefu mkubwa.
Aha. Timu ambayo itamchukua itakuwa inachukua uzoefu mkubwa bwana. Hapo ndipo nafungia Zilizala Viwanjani. Shukran zaidi kwa kuwa nami tangu mwanzoni hadi tamati. Naitwa Davis Mbere, kwa upande mwingine amekuwa Caleb Kibet bwana. Wengi Beruru FM, mashabiki wa michezo wapate vipi? Mnapiga mechi zipi? Na je, vipi sasa hivi? Manake Euro imekamilika, ligi kuu Uingereza haipo.
Tunazungumzia kuna masuala ya Olimpiki, tuna siku 8 saa 3 kabla ya kufika kwenye
Na wengi wa wale wanamichezo wanatoka eneo la bonde la Ufa.
Unajua bonde la Ufa sasa ndio kama mimi haswa, mimi na hiki kimo nafikiri kando na wanahabari nitaanza mazoezi.
Ungetumia zaidi nafasi au kuitumia.
Bado ni mchanga bwana.
Mchanga wa umri umeupiga.
No, umri bado nipo.
Tazama.